Na kukumbusha neno moja tu. Kila unapokosa utulivu, unaandaa kuchanganikiwa. Na kila unapochanganikiwa, unapoteza dira ya maisha yako. Na kila unapopoteza dira ya maisha yako, unapoteza uwezo wa kufanya vitu kwenye maisha yako. Tulia. Na adui anapogundua kwamba akili yako ina uwezo wa kufanya vitu vikubwa, mara nyingi sana huleta watu wanaokukosesha utulivu. Weka watu wanaokukosesha utulivu pembeni. Ruhusu Mungu aitumie akili yako iliyokosa utulivu na uiombee akili yako ipate utulivu ili ndoto zako na maono yako yaweze kufanya kazi. Watoto wanaweza kukosesha utulivu, mahusiano yanaweza kukosesha utulivu, ndoa inaweza kukosesha utulivu, biashara inaweza kukosesha utulivu, kazi inaweza kukosesha utulivu. Lakini napenda kukwambia, katikati ya vitu vyote nilivyovitaja, ukifanya makosa bila kupata utulivu, utaviharibu vyote. Kama uko ndani ya kitu kimoja nilichokitaja katikati ya hivi vitu, utaharibu kimoja. Ninakuombea roho ya utulivu. Utulivu katika kitu chochote unachokifanya. Utulivu kwa kitu ambacho unakipambania. Utulivu katika hicho kitu unachokipigania. Utulivu katika hicho kitu ambacho unataka kukifanyia maamuzi. Tulia, tulia, tulia. Usifanye maamuzi ya haraka wakati akili yako haina utulivu. Tulia, muombe Mungu alafu akupe kufanya maamuzi au akuwezeshe kufanya vitu ambavyo vitakuletea matumaini na uwezo wa kufanya vitu vikubwa katika hali ya kukosa kwako utulivu. Mungu akubariki, ailinde akili yako, alinde moyo wako, alinde ufahamu wako. Usikose utulivu ili usipoteze ndoto, usipoteze maono na dira ya maisha yako. Asante sana.